So leo tunaenda kusoma swala zima la liquidity engineering, lakini pia tutaenda kuangalizia swala zima la flip liquidity engineering. So tuanze kwanza na swala zima la liquidity engineering. Kabla sijaongelea swala zima la liquidity engineering itself, tuzungumzie neno liquidity. Mtu akikwambia liquidities anakuwa anamaanisha ni zile buying orders au selling orders ambazo zinakuwa kwenye area of liquidity husika. Naweza nikasema kwamba price waga tunasemaga ikitupa BOS hivi, waga tunasema kwamba this is our area of liquidity. Sasa tukizungumzia liquidity tunakuwa tunamaanisha nini? Tunakuwa tunamaanisha zile buying au selling orders ambazo zinapatikana within this structure ambayo imevunjwa hapa. Kwa mtu akikwambia what is liquidity kwenye forex, anakuwa anazungumzia swala zima la buying orders na selling orders ambazo zinakuwa zinapatikana kwenye area fulani baada ya break of market structure or whatever kupatikana. Sasa tukija straight for the liquidity engineering, tunakuwa tunazungumzia kwamba liquidity engineering tunakuwa tunazungumzia kwamba ni kile kitendo ambacho price inakuwa ilifanya break of market structure and then tuli expect baada ya kutengeneza BOS according to market structure, kama price itaendeleza bullish movement inatakiwa irudi humu ndani iliheshimu ili eneo, yani maana yake isivunje ili eneo la hapa chini, i create the new high. Sasa pale price inaposhindwa kuliheshimu ili eneo hapa chini ikalivunja, hichi kitendo sisi direct kilichotokea hapa, this is what we call liquidity engineering. Zile liquidities ambazo zilikuwa zinakuwa founded on this area of liquidity baada ya BOS zimekuwa engineered. Sasa sisi hii tuna uwezo wa kuiterm kama entry, lakini tutaenda kuangalia hapo types zake na vitu kama hivyo. Kitu ambacho nataka ukielewe zaidi kuhusu kuidentify liquidity engineering ni kwamba lazima uhakikishe price imevunja this high hapa na imevunja this low hapa completely, ndio useme this structure is now the liquidity engineering. Lakini kumbuke tunaenda kumterm kama liquidity engineering endapo tutakuwa tunaenda kumtafuta kama entry. Lakini hiki kitendo kama ukiona kiangalia kwenye higher time frame, nazungumzia sana sana lisali moja kupanda juu, hii structure sisi hatuiterm kama liquidity engineering, tunaiterm kama reversal. So kwa nini tunasema kwamba tukiwa tunaenda kuitafuta kama entry tunaiterm kama liquidity engineering, na tukiwa tunaangalia tu kama ni changes au mabadiliko ya trend tunaiterm tu kwamba hii ni reversal? Kwa nini? Kwa sababu ili tumchukue huyu, hii structure kama hii tuichukue kama entry, lazima tuende tukaitafute on the lower time frame. Na most of the time huwaga tunaenda kuitafuta pale tukiwa tunafanya refinement. Yaani nazungumzia kwamba let's say wewe ulisema hili ni eneo lako la kuja kuchukua entry. Sasa kiuhalisia kwenye 1 hour unaweza ukakosa hii structure, lakini ukasema hebu ngoja nirudi lower time frame. Sasa unavyorudi lower time frame, ukishaingia kwenye dakika 15 below, tayari kule ukipata kitu kama hiki tunakiterm kama liquidity engineering. Lakini ukiwa kwenye time frame kubwa lisali moja and above, hiki kitu sisi tunakiterm kama reversal. Kwa sababu kiuhalisia hata tukisema tuweke entry hapa kwenye 1 hour, ukimeasure stop loss ya kutoka hapa mpaka hapa inaweza ikawa very very huge, inaweza ikawa kubwa sana kiasi kwamba hatuwezi kuvumilia kuchukua stop loss entry kwa stop loss kubwa kiasi hiko. Kwa hiyo ndo maana tutahitaji kwenda kuifanyia refinement, turudi lower time frame kwenda kutafuta liquidity engineering. Na ukumbuke kitu kingine, tunavyokuwa kwenye lower time frame, kwa nini tuna prefer twende tukaitafute dakika 15 na kushuka chini? Ni kwa sababu kwenye dakika 15 inakuofa vitu viwili. Cha kwanza, haikulimit. Nazungumzia haikulimit kwamba price inaweza ikafanya hata body to body breakout and still ukaiterm e structure tayari ni liquidity engineering. Yaani kwamba kwa mfano unakuta kuna wick hapa ilitakiwa ivunjwe, lakini imegoma kuvunjwa na body mpya. Kwa body imegoma kuvunja hapa, lakini hizi body za hapa tayari zilishavunjwa na hii body ya hapa. Kwa it means kama kuna ups and down kama hivi, yaani kuna juu chini. Kwa hiyo body imegoma kuvunja ile wick hapa, alafu tena inakuja kuvunja hivi. Kwa it means tukipata kitu kama hiki Hata kama hii wick ya hapa ambayo ilikuwa ina determine kwa inatakiwa kuvunjwa ili tupate BOS, hata kama haikuvunjwa by the body, as long as body imemvunja body mwenzake, tukiwa kwenye dakika 15 kushuka chini, tunaiterm kama liquidity engineering. Lakini ukiwa kwenye lisali moja ukiona kitu kama hicho, yani kwamba price imegoma kuvunja wick by, yani ile wick imegoma kuvunjwa by the body, ukiona hivyo kwenye 1 hour imegoma kuvunjwa, huwezi kuiterm kama reversal wala huwezi kuiterm kama liquidity engineering, kwa sababu sisi kwenye time frame kubwa tunazingatia sana swala la wick kuvunjwa na body. Lakini ukisharudi kwenye dakika 15 ukiwa unatafuta liquidity engineering kama entry, hapa najua kuna watu wengi tunachanganyanaga sana kwamba mtu ukishamwambia kwamba ukiwa unarudi dakika 15 unaweza ukazingatia hata body to body, anakuja kuweka kichwani mwake kwamba kwa kama kwenye dakika 15 naweza nikazingatia hata body to body, anakuja hadi kwenye kufanya maamuzi, yani kwamba kwenye dakika 15 anaenda kutafuta BOS. Hata kama BOS haikuvunjwa hii wiki ya BOS hapa haikuvunjwaga by the week, hata kama haikuvunjwaga na body mpya, anakuambia kwamba tayari kwa sababu hii body ya hapa imeshavunjwa na body ya hapa, tayari mimi naitem kama BOS. No my friend, sisi hatufanyi hicho kitu. Tunaenda kuzingatia body to body only kama tukiwa tunaenda kutafuta liquidity engineering at the entry, yani tunaenda kufanya refinement. Maana yake hapo tayari tuna areas of liquidity kwenye time frame zingine huko juu. Naomba tuelewane vizuri kwenye hilo swala, tusije tukachanganya. Lakini kitu kingine ambacho inatuofa dakika 15 ni kwamba stop loss waga always ni ndogo compare na hizi ambazo tunakuwa tunazipata kwenye time frame kubwa. Yaani kikawaida stop loss ya pips 10 ya dakika 15 ya kutoka hapa mpaka hapa huwezi kuilinganisha na stop loss ya kutoka hapa hapa mpaka hapa kwenye lisali moja. Always kwenye dakika 15 utaikuta ni inakuofa stop loss ndogo, na hizo ndizo sababu kuu mbili za kwa nini tunaenda kumtafuta liquidity engineering as the entry ndani ya dakika 15 kurudi chini. Sijaiongelea dakika 30 sana kwa sababu kuna muda tunaizingatia na yenyewe kuchukua liquidity engineering, lakini kwa nini siiweki sana dakika 30? Sijaiweka, sijasema kwamba kuanzia dakika 30 kurudi chini, ni kwa sababu kwenye dakika 30 lazima tuwe tunazingatia swala la wiki kuvunjwa na bodi. Huku kwenye dakika 15 hata tukikuta wiki imevunjwa na bodi, oya oya fresh tu. Tukikuta bodi imevunjwa na bodi fresh tu. Kikubwa tuko kwenye dakika 15 kurudi chini. Ila kwenye dakika 30 kupanda juu, ukikuta wiki imevunjwa na bodi, ndio unaweza ukasema sasa kama stop loss inaniofa ndogo, basi ndo naweza nikaweka entry yangu hapo. Lakini pia kwa nini siiweki kwenye lisali moja and above? Kwa sababu kwenye dakika 30 kuitem kitu kama hiki kukitem kwenye dakika 30 kama reversal sometimes ni kama inakuwa it make sense. Kwa hiyo ndo maana unakuta nimeiweka ipo katikati yenyewe tu, kwamba kuna muda inaweza ikakuofa vigezo vya time frame ndogo ukachukua kama liquidity engineering, lakini kuna muda inaweza ikakutengenezea structure ambayo ziko mbali sana, ziko mbali sana, yani kwamba huwezi kuchukua entry mpaka hapa, stop loss ukaweka hapa inakuwa ni huge sana. Kwa hiyo unakuwa na item kama ka reversal fulani hivi, kwa hiyo unaitrade tofauti. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia swala la liquidity engineering mpaka kuja kutokea, tunazungumzia kwamba tupate break of market structure. Baada ya kupata BOS, price pia itupe transition kwenye the same same structure, yani manake isiendeleze movement, ifanye nini na transition huo huo muda. Kwa manake kitu kama hiki, price ilitupa BOS lakini pia ivunje upande wa chini. Kwa hichi kitu ndio sisi tunakitem kama liquidity engineering, lakini mind you ni kuanzia dakika 15 kudrop chini kama tunataka kuitrade. Kwenye time frame kubwa hiki kitu tunakitem kama reversal. Baada ya kumaliza hicho kitu, hawa maelezo nitaenda kuzungumzia types za liquidity engineering. We have four types za liquidity engineering, ambao type ya kwanza tunaita simple liquidity engineering. Tukizungumzia simple liquidity engineering, tunazungumzia type ya entry ambayo inakuwa mfumo huu, yani price tu inavunja upande wa juu alafu inakuja kuvunja upande wa chini. So ikifanya hichi kitu, ili eneo hapa juu, this is where we put our entry, na hapa juu sisi ndo tunaweka stop loss yetu kwenye hiyo furthermost hapo juu. Na stop loss unaenda kuweka kwenye wiki, sio body. Entry unaenda kuweka kwenye body, pale body closure na opening zilipofunga na kufungukia pale ndo unaenda kuweka entry yako. Alafu stop loss unaenda kuweka kwenye the longest wick upande wa juu huku. Kwa hapa tutategemea price yetu ije ichukue Mzigo hapo ifanyeje? I drop. Lakini hii ni upande wa kusell. Kwenye upande wa kubuy inakuwa mfumo huu. Price inatengeneza, inafanya transition, ile eneo ilitupa BOS upande wa chini hapa, ikafanya transition tena upande wa juu. Kwa sababu hii high ndio imevunjwa, tunaenda kuangalia ilitengenezwa na low ipi. Sasa low iliyotengeneza hii high ni hii hapa. So this low become our entry kwenye body, na hapa chini kwenye furthermost deviation tunaenda kutafuta the longest wick, tunaweka kama stop loss yetu. Kwa tutategemea price ije ichukue hapa mzigo ifanyeje? Ipande kwenda juu. Hicho sisi ndio tuko tunategemea. And this ni upande wa kubuy. Aina ya pili tunaita compressive liquidity engineering. Sa compressive liquidity engineering yenyewe ni iko a bit complicated, lakini ni inaeleweka. Unakuta kitu kama hiki, price inatengeneza high, inatengeneza low, inatengeneza high ambayo haivunji hapa, alafu inatengeneza low ambayo inavunja hapa, and then inakuja kutengeneza high ambayo inavunja hii na inavunja hii. Baada ya hapo inatengeneza low ambayo inakuja kuvunja hii. Sasa unakuja kujiuliza swali lile lile ulilojiuliza hapa, kwa sababu hii low ndo iliyovunjwa, tunatakiwa kuangalia ilitengenezwa na high ipi. High iliyovunja hii low, I mean high iliyotengeneza hii low ni hii hapa na sio hii, kwa sababu huyu alimtengeneza huyu, huyu akamtengeneza huyu, huyu akamtengeneza huyu. Kwa sababu huyu ndo aliyevunjwa na alitengenezwa na huyu, entry yako wewe unafaa uweke hapa, usiweke hapa. Kama hakunaga liquidities zingine upande wa juu, price waga inaishia hapa tu na kuondoka, haiwezi kuja huku. This has to be your entry ambayo ni compressive liquidity engineering. Price yako itakuja kuchukua na ita drop. Upande wa kubuy, upande wa kubuy inakuwa mfumo huu, inatengeneza low, inatengeneza high, inatengeneza low ambayo haivunji hapa, alafu inatengeneza high ambayo inavunja hapa, and then inakuja kutengeneza low ambayo inakuja kuvunja hizi zote, and then inakuja kutengeneza high ambayo inakuja kuvunja this one. Swali ni lile lile, kama huyu ndo aliyetengenezwa, je, kama huyu ndo aliyevunjwa, je, alitengenezwa na nani? Jibu linakuja kwamba huyu alitengenezwa na huyu jamaa hapa, kwa sababu huyu A alimzaa B, B akamzaa C, C akamzaa D, alafu D ndo amekuja kuvunjwa. Kwa sababu ndo kaja kuvunjwa, D alizaliwa na nani? Je, na C. C ni uko wapi huyu hapa? This is where we put our entry. Price yetu itakuja itachukua hizo liquidity from that point na itamove kwenda juu. Stop loss kama kawaida upande wa chini kwenye wick. Kwa hii hapo ni compressive liquidity engineering. Lakini aina ya tatu tunaitem kama simple compressive liquidity engineering. Sasa hii yenyewe inakuwaje? Hii simple compressive liquidity engineering inakuwa ni kwamba price inatengeneza high, low, then inatengeneza high ambayo haivunji hapa na inatengeneza low ambayo haivunji hapa, alafu inakuja kutengeneza high ambayo inavunja hapa na inavunja hapa, and then inakuja kutengeneza low moja inakuja kuvunja zote hizi, pap pap. Swali linakuja, kati huyu ndo aliyevunjwa, tunajua huyu naye kavunjwa, lakini na huyu ndo kavunjwa wa mwisho. Kwa hiyo ni transition imekuja kutokea kwenye hili hapa. Kwa lugha nzuri hapa tunaweza tukasema kwamba tuna transition minor na tuna transition major, kwa sababu kikawaida pia tukipata kitu kama hiki tunasema tuna BOS minor, tuna BOS major. Kwa price ikivunja hapa inakuwa imevunja minor BOS, minor imefanya transition minor, alafu ikivunja hapa inakuwa imefanya transition major. Kwa maana yake, kwa sababu price imevunja zote hapa, tunakuja kujiuliza sasa, huyu hapa ndo alikuwa the main, kwa sababu hii structure nzima imetokea kati ya huyu high na huyu low. Kwa hiyo mkubwa ndo aliyevunjwa. Sasa kama mkubwa ndo aliyevunjwa, je, hii low ilitengenezwa na high ipi? Na hii hapa. So we have to put our entry hapa na sio humu ndani. Tunaweka entry yetu hapa, tutategemea price yetu itakuja kuchukua hapo, stop loss yetu tunatupa kule juu. Price itakuja kuchukua hizo liquidity zita drop chini. And then tunakuja tena kwenye upande wa kubuy. Price inatengeneza low, inatengeneza high. Hii high inatengeneza tena low mpya ambayo hiyo low haivunji hapa, na inatengeneza high mpya ambayo hiyo high haivunji juu. And then price inavunja chini. Alafu inakuja kuvunja juu. Kwa maana yake hii ndo low, hii ndo high kubwa. Hii ni low ndogo, hii ni high ndogo. So price imekuja kuvunja high kubwa, ndo ya mwisho. So tunaenda kuchukua low hapa kubwa, ndo tunaitem kama entry yetu. Stop loss yetu tunatupa huku chini. And this will be your entry type 2. I mean itakuja kuwa liquidity engineering yako simple compressive.
Na ya mwisho tunaita inducement liquidity engineering. Inducement liquidity engineering hii yenyewe inatokea pale ambapo price inatengeneza wick ambayo inakuja ku close the either the furthermost deviation or whatever or the body ambayo yani inaweza ikavunja the furthermost deviation by only wick, tutakuwa tunaiterm kama inducement. Sasa ina happen vipi? Unakuta sometimes price inaweza ikakutengenezea kitu kama hiki. Sasa price ikitengeneza kitu kama hiki, kwa sababu imevunja hapa, kiuhalisia this is our liquidity engineering simple kabisa. Tutakuwa tuje tuchukue hii entry hapa tuondoke. Ila kuna muda price inatengeneza kitu kama hiko, alafu kwenye hii structure ambayo ilifanya low high hapa inatoa bonge la wick pap, hiyo wick inakuja kuvunja zile body ambazo ziko hapa kwenye ile validation pale juu, kwenye ile invalidation pale, I mean kwenye ile furthermost deviation pale juu. Yaani zile body za pale zinaenda kuvunjwa by hii wick ambayo imetoka kwenye hii structure ambayo imefanya low na high. Sasa ile wick ikienda kuvunja zile body pale, hii price ndo tunaiterm imefanya inducement liquidity engineering. Badala yake ni nini namaanisha? Namaanisha kwamba price yetu badala ya kuchukua hapa, tunatakiwa kuja ku aim kwenye hizi body hapa kama entry yetu, kwa sababu price ndipo ilipoenda kufanya nini? Sweep. Imeenda kuvunja zile body, imeenda kuvunja zile body by wick. Kwa manake price ikija, badala ya kuchukua entry hapa, tunategemea ije ichukue hapa ishuke. Na stop loss inakaaga wapi? Inakaaga kwenye hiyo wick inapoishia. Sasa mimi waga nawaambia nini wanafunzi wangu? Nawaambiaga kwamba tusikalili, kwa sababu haya mambo yanaweza yakabadilika. Yanabadilika vipi? Hii wick hii kiuhalisia ni kwamba imebeba liquidity, that's why price inakuwa inaihunt hiyo wick. Kwa maana yake kama utafanikiwa kupata liquidities, ambazo liquidities zinazozungumzia hapa deformations, kama utafanikiwa kuzipata ili eneo hapa kabla ya kufika hapa juu, basi weka entry yako kwenye hizo liquidities na usiweke kwenye hizi body, kwa sababu kiuhalisia price inafuata hizi liquidities, haifuati hiki kitu. Kama utakutana na liquidity ziko juu zaidi, basi unatakiwa uweke entry yako juu zaidi compare na hapa, kwa sababu price itaenda kufuata hizo liquidities ambazo ziko ndani ya hiyo wick. Lakini kama stop hauoni chochote, basi utaenda kuchukua hizo body hapo ambazo zimevunjwa na wick as your entry. Mind you, kitu kingine ni kwamba sometimes the price inaweza ikafanya hichi kitu hivi. Let's say price, let's say ilikuwa inafanya kitu kama hichi, and then ikafanya kitu kama hichi hapa, pap pap, alafu pap pap pap, alafu ikavunja. Sasa kiuhalisia hii wick hapa imetoka imevunja zile body zilizokuwa hapa, imezivunja. Lakini pia usisahau kwamba hiyo hiyo structure imevunja hizi body zilizo hapa. Yaani kulikuwa na high hapa, unaona hii wick imeenda kuvunja na hiyo high pale. Kwa hiyo kwa sababu this is the last high kuvunjwa, body zake kuvunjwa na hiyo wick, basi entry yako wewe inafaa uiweke hapo na sio hapa. Yaani kiuhalisia hii wick tunaendaga kuangalia imevunja weekend body gani ya mwisho. Tukikuta imevunja hii ya nyuma, basi tunaenda kuichukua hiyo ya nyuma kama entry yetu. Tukikuta huku hamna chochote, kama hamna candle iliyovunjwa na hii wick, ni hii tu yenyewe, basi tunakuja kuweka entry yetu ili eneo hapa, na hiyo ndio inakuja kukaa kama inducement liquidity yetu. Kwa tutategemea price itakuja itachukua hizo liquidities from that point ndio i drop chini. Mmenielewa?
Ndio, tumekupata, nimekupata.
Yoyote mwenye swali ambaye hajaelewa maelezo hapo? Okay.
Mimi hapa nina swali. Hapo kwenye huku umeelezea simple liquidity engineering, hii compressive na hii simple. Hasa hapo kwenye hizi formation ndani, kwa mfano hizi formation, twende hii ya katikati. Umesema hichi ka structure aka katikati aka. Hasa hujaongelea kuhusu body au kwa mfano wick imetokea kwenye hichi ka structure ka katikati kamevunja huko juu, tuna consider vipi yani kuhusu body na wick hapo?
Hapa hivi kwenye hii simple compressive.
Compressive yenyewe.
Hii hapa kwamba ikitokea
Wick imeizidi hiyo ya huku, body ya huku.
hivi,
Itakuwa ni inducement au?
Hapana.
Hapo ndo sijaelewa sasa.
Yaani kiuhalisia ni kwamba price, ili sisi tuterm kwamba tuna liquidities, kwanza price inatakiwa ivunje ili eneo hivi. Sasa ukiangalia hapa price ilifanya low, ikafanya high, ikafanya low, hakukuwa na hiyo structure kama hii. Hakukuwa na kitu kama hiki before. Price imekuja kukifanya hicho kitu hapa hapa. That's why tukaterm hii kama entry. Lakini kama hapa ingekuwa imetokea structure kama hivi, yani kuna low high, alafu price ikatoa wick ndefu, ndo tungesema ni inducement.
Hapo nimekusoma.
Umenipata eh?
Kwa hiyo hapa kwenye hivi structure tuna deal na body tu.
Yeah, body tu. Body ndo entry zako wewe. Humu hivi.
Sawa, hapo nimekupata. Mimi swali langu ndio hilo tu.
Mwingine? Sasa hapa hapa kupitia hii mifano naomba ni kabla tujaingia kwenye mifano kule, kwa sababu tumesema tunasoma flip na liquidity ya kawaida, tunaomba tuicholee hii mifano, nicholee flip liquidity engineering. Sasa tukizungumzia flip liquidity engineering kwanza, tunakuwa tunazungumzia kitu cha namna gani? Kwa jina lingine watu wamezoea kuita failed liquidity engineering, wengine wanaita failed overthrow, wengine wanakuambia flip liquidity engineering. Vyote ni majina yake yale yale. Sasa hii inatokea vipi? Hii inatokea pale ambapo unakuta ulikuwa na liquidity engineering ya kawaida, inaweza ikawa ni simple compressive, inaweza ikawa ni compressive, inaweza ikawa ni simple. Na huko tuna type tatu tu, inducement hatuna kwenye flip. Kwa maana yake unaweza kukutana na hizo type tatu tu, kwamba either simple au compressive au simple compressive. Sasa unakuta ulikuwa nayo entry yako kawaida ambayo ni liquidity engineering maybe yoyote. Let's say hapa tunazungumzia simple. Sasa price inaweza ikawa ilichukua ile liquidity ikatembea hata pips milioni whatever, lakini ikija ika close ile furthermost deviation ambayo ilikuwa ni hapa, ile wick ambayo inapatikana kwenye furthermost deviation, price ikija kuivunja ile wick, either ilichukuaga hii liquidity engineering au either iliondokaga mazima bila kuichukua, whatever the case, kivyovyote price ikisha kuja kavunja ile furthermost deviation, wick inayopatikana kwenye furthermost deviation hapa hapa, ikija ikaivunja ile wick pale pap hivi direct, tunasema kwamba ile liquidity engineering ambayo ilitakiwaga ilifanya kazi ya kusell mwanzoni au ilitakiwaga isell mwanzoni, right now ina turn kuwa entry ya kubuy. Mwanzoni kama ilifanikiwa kufanya kazi ya kusell, basi right now kwa sababu price imevunja, ni ile ile sehemu ambayo tulisell mara ya kwanza, but right now tunakuja kivingine, means kwa sasa hivi tunaenda kufanya nini? Kusell, kubuy. Kwa tutategemea nini? Price irudi ichukue liquidities from that point iendelee. Kama ushawahi kusikia mtu anakuambia failed setup, ndio hizo kwamba setup ambazo zilifeli waga ni the best. Hii pia ni one of the failed setup kwa sababu price ilikuwa ilitengeneza entry, inaweza ikawa ilitengeneza entry na ilifaa ije ichukue, labda price sometimes inagoma kuichukua, afu baadaye inakuja kuvunja, so it means imefeli mazima, sababu we wanted to take the entry hapa ili to sell, lakini price imekuja kuvunja. Kwa hiyo ni mfano mmojawapo au ni naweza nikaiterm hivyo, kwa sababu pia kuna vigezo vingine tutaendelea tunavisoma huko mbele ambavyo vinaweza vikatupa more details about the flip liquidity engineering. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema failed liquidity engineering ina happen pale ambapo liquidity engineering failed liquidity engineering, maana yake kuna liquidity engineering iliyofeli. Kwa maana yake ni lazima kwanza tuwe tuna liquidity engineering, either iwe ilichukuliwa mwanzo au haikuwahi kuchukuliwa kabisa, and then price imerudi imevunja ile furthermost deviation pale juu. Ikivunja, kwa sababu ilikuwa ni entry yetu ya kusell mwanzoni, kwa sababu imevunja hapa, the price ina turn inakuja kuwa entry yetu ya kufanya ya kubuy, na hiyo ndio inakuwa failed liquidity engineering yetu sisi. Naeleweka vizuri eh? Sasa kwenye hizi failed liquidity engineering kuna types zake, na type yake ya kwanza Ni simple failed liquidity engineering ambao unakuta price tu imetengeneza structure yake kama hivi. So tulitegemea tuchukue hiyo entry hapo, labda tuchukulie price iliichukua ikaondoka pips kadhaa, alafu baadaye imekuja kuvunja ile furthermost deviation hapa juu. So kwa sababu imevunja furthermost deviation, basi price tunaitegemea ije ichukue mzigo hapa ichape maji. Hiyo ndio itakuja kuwa failed liquidity engineering yetu hapo, ambayo itakuwa ni simple. So huu ni upande wa kubuy, upande wa kusell inakuwa kama hivi. Price ilitufanyia transition, tukategemea hapa kubuy. Price inaweza ikaja ilichukua ile buy ikaenda, lakini mwisho wa siku ikirudi ikaja ikavunja furthermost deviation. Basi tunakuja kurudi pale pale kwenye entry ilipokuwepo ya kubuy, tunaenda sasa hivi kusell. Kwa tutachukua mzigo wetu tuta drop upande wa ndichi. And then another one ni compressive flip liquidity engineering, ambayo yenyewe unakuta price ilitengeneza flip liquidity engineering compressive ya kwanza vizuri kabisa. So tukaichukulia hii kama entry yetu, lakini price inachokuja kufanya inavunja ile level pale. It's either inaweza ikaichukua kwanza ikaenda au ikaja ikavunja direct, whatever. Kesi yoyote inaweza ika happen. Kwa mfano tuchukulie hiyo price imekuja kuvunja direct hapo. Sasa tukumbuke this was the entry ambayo tulitarget sisi to sell kama compressive mwanzoni. Lakini kwa sababu sasa hivi ile furthermost deviation imekuwa broken, basi direct tunakuja kuliterm ili eneo kama entry yetu ya kubuy sasa hivi kama compressive flip liquidity engineering. Hiyo ni kubuy. Upande wa kusell inakuwa mfumo huu. Ilivunja hapo ikaja ikavunja juu, kwa tukapata transition, so we had to take this one as our main target. Tulitakiwa kuchukua hii hapa kama compressive liquidity engineering yetu, lakini tunaona price iligoma. Sasa inaweza ikaja let's say sasa hivi imeichukua imeenda huko whatever, and then imekuja kurudi imevunja ile furthermost deviation yetu. Kwa furthermost deviation ndio itayo identify kwamba right now tuko kwenye failed, tumepata failed liquidity engineering. Na kuambia hivi kwa sababu kuna watu unakuta tu price kwa sababu imevunja hizi wick haijavunjwa, unakuta wick hapa haijavunjwa ila body imevunja body. Hii body hapa imevunjwa na hii body hapa. Anakwambia tayari ni flip. Hapana. Furthermost deviation has to be taken out kabisa completely by the new body. Usije ukasema body to body. Wick ivunjwe na body kwenye ile furthermost deviation. So price ikija ku clear huo mzigo hapo chini, ndio tunakuja kurudi pale pale juu tena kuchukua mzigo wetu. Right now tunakuwa ni mzigo wa kufanya nini? Kudondoka ndichi. The last one ni simple compressive liquidity engineering. The same scenario kwamba unatakiwa uwe na simple compressive liquidity engineering ya kawaida, umeona, afu ndo tupate ile flip. Kwa hiyo ni simple compressive flip liquidity engineering. Kwa maana yake tunatakiwa kwanza tupate simple compressive ya kawaida ambayo ni hii hapa. Price ivunje furthermost deviation yake, ndo tuje tuseme hapa ni entry yetu ya kuja kuchukua as a simple compressive flip. Lakini pia kwenye upande wa kusell inatakiwa
Jini nina swali hapo.
okay.
Hapo kuanzia kwenye hiyo simple failed liquidity engineering, kuna kitu umezungumzia kwamba liquidity engineering ikifanya kazi mara ya kwanza afu baadaye ikaja ikavunja ile furthermost deviation, tunaweza tukaitake kama flip. Hapo ndo nilikuwa bado nina utata kidogo kichwani kwangu, ila nimeelewa tayari.
Yani utata wako nitautoa hivi kwamba tumesema kwamba hii kesi flip inaweza, liquidity engineering inaweza ikafanya kazi na isifanye kazi. Ndio maana nikatolea hapa, ukiangalia nimetoa mfano wa kwamba liquidity engineering ilifuatwa kwanza, afu price ndio ikaja kuvunja, ndio tukaja tukachukua.
Ndio.
Kwenye huu mfano wa pili nikasema imevunja direct. Kwa hiyo ni kama kesi nyingine tena nikakupa kwamba inaweza nayo ika happen. Inaweza price isifanye kazi kwenye ile liquidity engineering ya kawaida ikavunja furthermost deviation direct. Ikifanya still tutakuja kuiterm kama flip liquidity nini? Engineering.
Engineering
Ushanisoma?
ya nakupata hapo.
Yes. Kwa hiyo ni kama tu cases zinazotokea. So sio lazima ichukuliwe, lakini pia ikichukuliwa ni yale yale, bado price itakuja kufanya kazi kama flip liquidity engineering. Na kitu kingine naweza nikakisema hapa ni kwamba sasa hivi tunaangalia flip liquidity engineering inaonekanaje au inafananaje, lakini jinsi ya kuzitrade bado hatujafika. Yaani hizi tuko kwenye basics nyepesi ambazo zinaweza zikakuinua wewe kujua okay, kumbe flip ili itokee inatakiwa ikae mfumo huu. Ikikaa mfumo huu ndo tutaita flip, lakini jinsi ya kuzitrade bado tutafika.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Yes, kwa hiyo ndio kama hivyo. Kwa kwenye mfumo huu hapa, mfano wa mwisho, kwa tulipata break hapo chini, tukapata transition upande wa juu, so we had this as a simple compressive liquidity engineering ya kawaida. Price inaweza ikaichukua ikatembea kwanza, afu ndio ikaja kuvunja furthermost whatever. So ikishavunja furthermost, sisi ndo tutakuja kuchukua ile entry yetu ya kusell pale, tutadondoka. Hiyo ndio concept tatu za flip liquidity engineering. Kwa hiyo naamini hapa mtakuwa mmenielewa kwenye maelezo. Kama kuna mtu hajanielewa kuanzia kwenye liquidity engineering mpaka tumefika kwenye flip liquidity engineering, aniambie kabla sijaingia kwenye mifano.
Hiyo jini.
Numbers.
Nimekusoma huko kote, nimekupata. Sasa mimi nilikuwa na kipengele kimoja hapo kwenye flip, na nilikuwa naomba kuuliza kama huku tulikuwa tunajua pa kuweka stop loss, yani kwa mfano hiyo kwenye liquidity engineering ilikuwa imeshatokea kawaida, tulikuwa tunajua kuna eneo fulani tunaweka stop loss. Sasa let's say imekuja imeshafeli kama hivyo, stop loss tunaweka wapi?
Vizuri sana. Ndio maana narudi pale pale kusema kwamba hii ni jinsi ya kukuonesha liquidity flips zinaonekanaje, jinsi ya kuzitrade bado hatujafika.
Ah, okay.
So sasa hivi tuna combine A, E, I, O, U. Tukisha kuja kufika kwenye kuunganisha sentensi, utakuja kunielewa sasa kwamba okay, tukipata failed tunatakiwa tuweke stop loss kwenye kitu fulani.
Okay.
Kwa sasa hivi nakupa view ya the way ambavyo flip na liquidity engineering zinafanana. Ushanisoma?
Okay.
Lakini labda kwa whatever, nadhani itakuwa vizuri zaidi tukifika huko juu.
Yeah.
Itakuwa vizuri zaidi kujibu hili swali tukifika juu pale.
Ah, nimekusoma. Nimekusoma, nimekusoma.
Yeah, sure. Mwingine? Good. Sasa tuingie tukaangalia mifano miwili mitatu and then nitawapa video ya hizo concept, mtaenda kuzipitia vizuri kwa mifano mingi zaidi. Kwa hiyo tutaanza tu na mifano michache. Mfano mi waga natumia njia moja ku identify flip. Kwa mfano nikikuta sehemu yoyote, umeona kama hapa hivi, nikikuta price imetengeneza kitu kama hiki sehemu yoyote, kulikuwa na yani price ilitengeneza labda kitu chochote, labda ilifanya kitu kama hiki, ikafanya hivi, niko kwenye time frame kubwa. Hapa juu nikiona candle ya kusell na candle ya kubuy, alafu candle ya kubuy, I mean candle ya kubuy hii hapa, hii candle ya kusell. Nikiona hii candle ya kubuy ina wick fupi, alafu candle ya kusell ina wick ndefu, maana yake hii ni liquidity engineering kwenye lower time frame. Kwa hiyo huwaga nikiona hicho kitu, hiyo ni njia rahisi ya kugundua kama sehemu kuna flip liquidity engineering kwa nyie mnaoenda kutafuta. Kwa maana yake unaenda tu hapo, unaenda kufanya refinement, utaipata hapo kwenye hii kesi hapo. Kwa mfano hii ilikuwa ni flip liquidity engineering. Tukikata tukarudi kwenye lower time frame utaiona. Nadhani nikirudi hata inaweza isiwe hapo hapo ikawa nyuma yako. Mfano ukiangalia hapa, unaona hii bado ita display kwenye ya mbele, lakini kwa sasa hivi umeona hii structure iliyotokea kwenye hili eneo hii hapa, flip liquidity engineering tayari. Kwa sababu kumbuke ukisema umark hapa kama furthermost deviation hapa kwamba hiyo ndio FMD yako, kulipatikanaga liquidity engineering ya kawaida simple kabisa, 1 2 3, price ikavunja. Kwa kulikuwa na simple liquidity engineering, price imerudi imeichukua, imetembea we, mwisho wa siku imekuja imevunja ile furthermost deviation by this body. Huu mzigo umerudi umereact pale pale ambapo tulitakiwa tulisell mara ya kwanza. So mzigo unakuja kuchukua mzigo kama hivyo, una drop. Ukirudi pia kwenye hili eneo hapa, tulikuwa tuna hii liquidity engineering hili eneo hapa, furthermost deviation yetu tulitupa hapa. Price ilikujaga mwanzoni hapa ikachukua ile entry hapa ikabuy kidogo, baada ya hapo ikaja kuvunja. Imevunjaje? Furthermost deviation imevunjwa na these bodies hapa, hii body hapa ndio imevunja. Baada ya kuvunja ile ile entry ambayo ilikuwa ni ya kubuy, tunaenda kuichukua kama ya kusell. Hii hapa price imerudi, imetake liquidities for short hapo. Hii hapa, hii hapa imechukua mzigo wako, imedrop. Na hii hapa ilikuwa ni long, ilichukua hapa, stop loss yako utaiweka hapa, mzigo umeenda hivyo.
Umeona? Alafu tena ukiangalia hata hapa. Sasa hapa ndo tunayo ile, kwa sababu tuko kwenye dakika 15. Hii ni liquidity engineering, kwa sababu hata kama body hata kama wiki hii wiki haijavunjwa na hizi body. Yaani as long as tuko kwenye dakika 15 tunajinafasi. Kwa hiyo tayari tulimtem kama liquidity engineering, furthermost ilikuwa hii hapa. Price imekuja kuvunja by the wick, inakuja kuchukua hii liquidity hapa. Price imekuja imeichukua ile liquidity engineering simple, imepanda zake. Kulikuwa na hii hapa simple, ili eneo hapa juu kabisa hapo. Price simple liquidity engineering, high low high low. Price imefanya transition yako pale. Kwa this is our liquidity engineering, we put our entry there. Tunatupa stop loss yetu upande wa juu kule. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Kwamba that one.
Ah, yeah.
Pata.
Yes, kwa hiyo tukashuka zetu hii hapa. Hii hapo. And then tena tukawa tuna hii hapa flip hapa. Tukawa tuna hii flip hapa. Hii hapa. Whatever, nadhani mmeiona. Kwa hiyo ilikuwa entry yo. Sasa tukirudi tena kutafuta mifano mingine hapa, kuipataga hizi simple compressive hizi na compressive waga ni kipengele, na hata unavyoenda kunifanyia mifano pia mtanifanyia hii mifano ya mitano mitano, naamini saba saba kila mtu. Utanifanyia mifano 7 ya liquidity engineering, mifano 7 ya flip liquidity engineering kila mtu. Kwa wote hapa in short na wadai PDF 4. Mbili zile za concept ya kwanza BOS na transition, alafu na hii session ya leo transition na nini na mambo mengine, I mean ya liquidity engineering na flip. Hata ukiangalia hapa hivi, hii tayari ilikuwa ni liquidity engineering na ishachukuliwa kwa sababu ni dakika 5. Hatujali sisi kama wiki ilivunjwa au nini, kwa sababu body to body ilivunjika na tuko kwenye dakika 5, wewe utakuwa kuja kuchukua hii kama entry yako hapa kwamba ni liquidity engineering. Hiyo ndo advantage ukiona enda kutafuta kwenye lower time frame, ndo advantage. Jaribu kutafuta mifano ambayo kidogo iko complicated. Kulikuwa na hii hapa compressive liquidity engineering. I'm very sure ukiangalia huu mzigo ulifanya kitu kama hichi hapa. Pap, low, high, low, high, tuchukulie high hapa, afu low, afu high, alafu low, alafu price ikavunja high. Sasa ukiangalia hiyo line niliyoichora hapo, tukiipiga blue utanielewa kwa nini nakwambia ni compressive. Si kila mtu hapa ameshaelewa? High, low, high, low, high, low, high. Hapo price imevunja chini, imevunja juu. Kwa hapa, kwa this has to be our entry, ili eneo hapa. Ndio maana unaona price imerudi pale, imechukua zero liquidity, imefanya imetembea zake kwenye hiyo concept hapo. Hiyo ilikuwa ni compressive. Tukirudi wapi? Tukirudi wapi? Tukirudi hapa hivi. Hapa kuna uwezekano kwamba kulikuwa na hichi kitu kwanza. Kulikuwa na low, sorry. Kulikuwa na low, high, low, high, low. Price imetengeneza kama structure fulani, imekuja kuvunja by this candle hapa. So baada ya kuvunja by hiyo candle hapa ndo palifaa pawe liquidity engineering yetu. Ndo hii price imekuja imezichukulia hapa kwenye hii structure hapa. Sichukulia hapo, imepanda zake kwenda juu. Hiyo ilikuwa ni nini?
Simple liquidity engineering. Nzo kamaki hapo, kamaki hapo, whatever. Price imerudi imechukua mzigo hapa. Yeah. Mimi nadhani kuna mtu kwanza hajanielewa mpaka hapa kwanza. Kama mmenielewa, nadhani na video nyingine nitayowapa itawaongezea kitu. Mtajaribu kutafuta mifano zaidi, mtaona mifano zaidi humo ndani. Kama kuna mtu hajanielewa naomba aniambie. Kama mmenielewa basi